Guys, habari zenu? Mimi niko mzima sana, nashukuru Mungu. Na nimepotea potea kidogo, lakini mtanisamea sababu niko kwa harakati ya kuenda nyumbani. Niko kwa harakati ya kutoka kwa Yahudi niende nyumbani. Na guys, wacha niwaambie kile kitu nimeona kwa hii nyumba. Sio kila kitu nimeona, ile kitu nimeona kwa hii nyumba ni Mungu peke yake tu. Mwanamke amekaa chini, amenyorosa miguu, yeye ndio wa kukupangia kila kitu, kutoka kwa nguo ya ndani mpaka nguo ya nje. Hata amefanya vitu zangu zimebaki nyingi sababu hajanipangia, hajapanga vizuri bagi yangu mpaka vitu zingine hata zime. Yaani amekuwa unampea, anaangalia kutoka ndani mpaka nje, anarusha hapo ndani, anarusha hapo ndani. Na amekataa, yeye ndio anafunga bag na kuenda kulala nayo. Nimesema so long as umeangalia, umepata kitu yako hakuna ndani, haina shida. Ile hali tu nipate vitu zangu umetoa ndani. Unajua niliona Mfilipino mwingine analia, amenunua hizi masaa za kwenda kusurprise watoto wake, alikuwa anaenda harusi, amenunua saa yake ya gold, amenunulia mzee wake saa ya gold, amenunulia mamake saa, babake saa, zawadi ya kuwazawadia siku ya nini? Ya harusi. Mwanamke wake alitoa hizo vitu zote akabaki nazo. Huyu alikuwa Mfilipina. Huyo msichana alifika nyumbani alilia sana. Alilia, alilia sana. Na hiyo ni haramu, haramu, haramu. Hiyo ni haramu kabisa. So, mimi nafurahia, mimi najua nikikuibia, Mungu naye ananiona. So, nilifanya zilizo zangu ama iliyo yangu, na ikawa hivyo, nikapangiwa vitu zangu vizuri. Sasa nilikuwa namuuliza, si umenipangia he? Unafikiria watu wote wako sawa na wako na roho sawa? Aje, sikukuja kwa room yangu kunipangia ni kumaanisha nimeiba vitu zako, umeziona? Hapana, hapana, nimejua wewe ni msichana. Ai, mimi ni si msichana mzuri, wacha ni wewe endelea kunipangia tu vile ulikuwa umefikiria tu kwa akili yako. Hivyo hivyo tu, endelea kufikiria hivyo hivyo. Vitu zangu nimepanga. Ameniachia only kachupi na nguo ya kuvaa kesho na bra. Kachupi peke yake na nguo ya kuvaa. Hivyo tu, na socks na viatu. But nafurahia, nafurahia sana. Mungu ni mwema, ninashukuru Mungu. Maana roho ingine ingenidanganyako sijui chukua kaka kalamu, roho ingine niambiako chukua ka kitabu, mimi mwenyewe hata kuandika sijui, ingine iniambie labda chukua kaka ka nini, vitu kama hizo yani. Nadhani wanakuanga wabaya, sahii hata ningekuwa niko polisi. But nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sababu nimemaliza vyema. Naenda nyumbani kwa furaha, amani. Si ndio guys? Ninashukuru sana, bakini salama. Wangu wa huku, wale team strong huku, bakini salama, tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kufunzana, tutaendelea kuombeana, tutaendelea kuongea. Ya, na tujue Mungu atatenda nini. So, mimi wacha leo si ati wacha leo, wacha niende kwangu nikapumzike. Mnajua ile mambo na kuamka. Mtu unaamuka asubuhi, hata ungali tu na nini, na usingizi ngali iko tu hapa, hata haijapunguka, haijaisha, usingizi iko tu hapa. Na unasema tu sasa, unaamuka saa hiyo asubuhi ya mapema, unaamuka unapata mtu amekaa tayari kwa kiti, atakuleta mpaka utashangaa tu, kuamka kwangu mapema ndio kumemchokoza ama shida iko wapi? Hai. Shida iko wapi kwa huyu mwanamke? Na unajua nini?
Siku yenye umeamka tu na furaha, umechukua duster, unapanguza na Clorox na sabuni, umeweka mpaka Dettol, umechanganya hizo vitu zote, ili wewe mwenyewe ukufe, lakini nyumba yake ikuwe safi. Hey, hey. Hiyo siku mwanamke atakuleta mpaka hata itafika tu hapa, itatoka kwa tumbo, itajaa tu mpaka itafika hapa kwa macho. Lakini siku yenye umeamuka ukiwa hauna mood, hiyo duster yenye umefua tu kwa maji hiyo siku, duster yenye umefua kwa maji hiyo mara moja, upanguzie nyumba yote mpaka iishe, hiyo siku mwanamke anakupenda. Mpaka hata akienda nje anakuletea kabisa, akienda wapi, yani ameamuka na ile moods ya kujua kweli anakupenda. Hata atakupea kazawadi tu ka 50, atakupea kazawadi tu aseme, nakwambia leo nyumba iko sawa. Oh my God. Na hiyo siku unajua nini? Umepanguzia duster moja nyumba yote. Yaani hauna mood kabisa. Yaani mnachenjiana hivyo. Wewe kama hauna mood, yeye hana mood. Wewe ukiharibika kichwa, yeye anakuwa mzuri. Wewe, yeye akiharibika kichwa, wakati huo na wewe uko mzuri. Unaona? So yote na yote tunashukuru Mungu sababu tumbo ndio inafanya tutafute na familia. Kama sio tumbo na familia, basi kila mtu angekaa kivyake, anakaa kwa nyumba, hakuna kukula, hakuna kuoga, hakuna chochote. Lakini kwa kila jambo mimi nasema tumuombe Mungu, na Mungu ndio kila kitu. Watu wangu, tukutanie Kenya.